WayTV, sisi ni njia.
Ni wadau wakubwa sana wa football, lakini ni moja ya mashabiki ambao wamekuwa na ushawishi mkubwa sana kwenye klabu yake, lakini pia kwenye mpira wa Tanzania. Jimmy Kindoki, mwalimu wa mpira. Kwanza nataka nizungumze naye kwenye side mbili, kama shabiki lakini pia kama mwalimu wa mpira. Inakuwaje?
Niambie.
Shwari.
Kama kawaida.
Siku zinaenda.
Yeah.
Naona umevaa jezi ya wananchi wa Dar es Salaam Young Africans, timu yako vipi? Kama vile furaha imepotea mjini hivi.
Kwa nini ipotee wakati timu yetu inafanya vizuri, imepoteza tu mchezo mmoja ambao tunaamini kabisa ndio kiashiria cha kuwa bingwa. Bingwa huwa anapoteza mechi mapema.
Bingwa?
Huwa anapoteza mechi mapema.
Lakini msimu mliokwisha mlikwenda mechi kadhaa bila kupoteza mchezo wote, mwisho ndo mmekwenda kupoteza dhidi na IF.
Haikuwa mwishoni, haikuwa mwishoni. Ingekuwa mwishoni ingekuwa jambo lingine. Ilikuwa kama kwenye katikati kama sikosei. Ni nyakati ambazo unapoteza pia unapata fursa ya kujirekebisha. Ndio maana nakwambia bingwa ni yule anayepoteza michezo mapema. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ukipoteza kule mwishoni inakuwa ni ngumu kujirekebisha, unaweza ukaupoteza ubingwa. Umeelewa? Lakini sasa hivi unaweza ukashangaa baada ya wiki mbili, wiki tatu tayari mzani una balance. Watu wanasahau kama ulipoteza mechi.
Lakini Jimmy, tukiangalia kiufundi zaidi, wewe kama mwalimu wa mpira pia, Ihefu huwa anaiwini wapi Yanga kwenye michezo yake? Kwa sababu takriban michezo miwili ambayo imechezwa kwenye misimu miwili ambayo imechezwa kule Ubaruku Mbeya, Ihefu anapata matokeo yale yale 2-1 2-1, na Yanga ndio mnakuwa mnatangulia kufunga. Unadhani kiufundi zaidi au kiualimu zaidi huwa Ihefu anafanikiwa wapi kwenye mechi ya Yanga kule Mbarali?
Ya Ihefu wao tunasema psychological wanaiwini Yanga sehemu moja kwamba mechi kabla haijaanza Ihefu anaamini Yanga anakuja kwa ajili ya kulipiza kisasi. Unaelewa? Kwa hiyo Yanga anaingia na overconfidence. Lakini Ihefu yeye anaamini kabisa mimi sina cha kupoteza. Nishamfunga Yanga. Kwa hiyo leo hata kama mimi nikipoteza anakuwa kama amelipa kisasi. Umeona? Kwa hiyo ataiheshimu Yanga lakini ataendelea kucheza mpira wake. Tofauti kwamba Ihefu angekuwa anafungwa na Yanga, Ihefu sasa ndo angeingia na confidence ya kusema kwamba haiwezekani kila siku mimi anifunge, leo sikubali. Ndo hapo akifunguka anaweza akapigwa tena nyingi. Kwa hiyo Yanga anapoingia hivyo maana yake ni kwamba sasa anatakiwa akashambulie kwa muda mwingi kuliko Ihefu. Sasa wanaposhambulia kuna vitu viwili. Kuna kushambulia kwa pamoja na kurudi kukaba kwa pamoja, afu kuna kushambulia timu inakuwa kama ina stretch. Watashambulia afu wanaorudi wachache, kishambulia nyinyi counter attack mnafungwa. Ndio kitu ambacho kilichotokea mistakes. Wachezaji wengi hawakuwa fit siku ile. Kwa hiyo kutokana kuwa na fitness, alafu vile vile wakawa wanaitaka mechi, wanataka kulipa kisasi. Kwa hiyo psychological ilikuwa ni mechi ambayo ina tension kubwa kwa upande wa Yanga, tofauti na Ihefu. Ihefu walirelax wakawa wanacheza mpira wao na mwisho wa siku wakaokota goli jepesi kabisa.
Wengine wanasema kwamba hasa baadhi ya mashabiki wa Yanga wanasema kuwa rotation pengine ya kikosi kwa baadhi ya wachezaji ambao wamecheza kwenye mechi kadhaa nyuma 4 mfululizo hawakuwepo kwenye ile mechi, na wanasema ni kama vile kuna quality inazidi kupungua kwenye kikosi cha Yanga kwa baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wakisugua ambao kwa muda mrefu, wakiangalia kina Shua Boy, kina Kibwana Shomari, ni kama vile quality yao sasa inaanza kuwa na gap kwamba kati ya wanaoanza na wale ambao wamekuwa hawapati nafasi ya kutosha kwenye kikosi cha Yanga. Kwa hiyo unaitazamaje?
Ile mechi hata angeanza nani tungepoteza. Sababu nimekutajia hayo maeneo ambayo kila mchezaji alikuwa na tatizo lake. Hata hao wanaowasema ambao hawakuanza waliingia kipindi cha pili pia na mechi iliisha kama ambavyo imeisha. Kwa hiyo kwamba wasihukumu wachezaji ambao walianza, lakini watakiwa waelewe kwamba kila mchezaji alishindwa kutimiza majukumu yake kwenye nafasi yake. Kwa sababu huwezi ukaniambia Diarra huwa aanzage. Anaanza lakini yeye alisababisha goli la kwanza. Si umeelewa? Kwa hiyo ni kwamba ilikuwa siku nzuri kwa wachezaji wote wa Yanga, hata mwalimu pia ilikuwa siku nzuri. Wazo lake lilikuwa ni zuri kufanya rotation ya kikosi, umeona? Lakini mwisho wa siku kile kikosi alichokiteua asilimia kubwa naweza nikasema kwamba hawakutimiza majukumu ambayo waliwapa. Lakini ndio wachezaji wao ambao wametupa ubingwa msimu ulioisha.
Kiufundi zaidi pia ilikuwa inazungumzwa swala la Skudu Makudubela Manoka, mmoja wa wachezaji ambao walipigiwa promo ya kutosha wakati wa dirisha kubwa la usajili. Kwa unavyomuona anaweza kuendelea kufit kwenye kikosi cha Yanga, kwa sababu kumekuwa na maneno sasa kama vile Yanga walipigwa pale kwa Skudu Makudubela kwa namna ambavyo anacheza, lakini pia wanasema mechi nyingi ambazo Yanga anazicheza msimu huu ni kama vile hazimuhitaji Skudu Makudubela. Wewe kama mwalimu, kocha wa mpira pia na shabiki, unaionaje ile?
Sisi tumemsajili Skudu ili atuburudishe, tu enjoy.
Si mpira mambo kama mambo.
Mpira si ndio, kwani anatuburudisha wapi? Si uwanjani?
Effort yake wanasema imekuwa ndogo kule eneo lake.
Ndio nakwambia efforts sio kazi yake. Si yeye tumemsajili kwa ajili ya burudani na watu wanapata hiyo burudani.
Umeona vile anavyocheza vile sisi tuna enjoy. Si umeelewa? Shibobo na nini zinatosha. Kazi ya sijui nani afanye nini, wapo akina Ucho, wapo nani watafanya hiyo kazi na mwisho wa siku ubingwa tutachukua na makundi tushaingia. Lakini ukimuona Skudu anaingia tunahitaji more entertainment. Yes.
Sio mpira
Kwa hiyo watu wasikalili kwamba Skudu akiingia lazima afunge, Skudu akiingia lazima akabe. Ah, hii tuweke sawa mapema. Tumemleta ili atuburudishe. Kama unavyoona Bernard Morrison, tulimleta ili atuburudishe. Kwa hiyo hawa wachezaji tunao wengi. Tulimletaga Kalinyo na ili atuburudishe, lakini yeye kidogo hakuweza kufanya kile kilichokuwa kinatakiwa. Kwa hiyo Skudu sasa tunataka aendelee kutuburudisha zaidi kuliko hiko ambacho nyinyi mnakihitaji.
Ni kweli Yanga kuna shida ya ushambuliaji kwenye eneo la mwisho, licha ya kuangalia kwamba mnaongoza kwenye magoli mengi ya kufunga. Ni kweli kwenye ile eneo la mwisho washambuliaji wenu Kennedy Musonda, Clement Mzize kwamba wamekuwa na makosa mengi ambayo labda pengine wangekuwa fit zaidi Yanga ingekuwa inaweza kuongoza kwa magoli 20, 30 na
Yapo maeneo ambayo tunaweza tukasema kwa wachezaji wetu wanahitaji waboresheke kidogo, wajirekebishe kwenye uwezo wa kubadili nafasi hiyo unaoipata moja kuwa goli. Tunafunga lakini bado yani kuna kitu fulani mimi sikioni ambacho kinahitajika kwa striker kama striker, nasema clinical striker, kwamba umepewa nafasi chuma. Umeona goli la pili alilofunga Ihefu, kwamba ile nafasi ilivyopatikana wakati huo huo imebadilika kuwa goli. Umeelewa? Kwamba mchezaji kwa anatembea na lile goli liko kichwani mwake. Kwa hiyo anajua goli liko sehemu fulani. Mimi nikipata mpira eneo hili nitapiga hivi. Unaona? Hivyo. Kwa hiyo tunaona wachezaji wanafunga na wachezaji wazuri sana. Ila tu wana individual errors ambazo wanatakiwa wenyewe tu waamue tu wazibadilishe. Sio swala la mwalimu, ni wao wenyewe tu, utulivu tu. Akitulia basi goli zitakuwa nyingi sana. Sababu huwezi ukawafananisha strikers wetu na striker wa timu nyingine yoyote.
striker.
Ma striker wetu sisi huwezi ukawafananisha na timu nyingine yoyote.
Kwa hiyo hata kwa yule ambaye anaongoza mpaka hivi sasa ni Jean Baleke, hafanani na striker yoyote kwa kiwango, labda pengine Yanga wako juu zaidi kuliko Baleke.
Sabaleke si goli, magoli ya penati haya akafunga pale Uhuru, au umesahau? Sasa unahesabia magoli ya penati na yeye tunarudi kule kule ya msimu uliopita.
Lakini pia na magoli.
Mayele anafungana na Ntibanzokiza. Lakini huyu mtu ana goli sijui 8 za penati. Sasa huyo unahesabia ni striker.
Lakini Jimmy magoli
Sikiliza, oh, mchezaji wangu yupi ambao umeona ana goli za penati?
hakuna penalty, lakini swali linakuja, ngoja swali linakuja hapa.
Tusijadili hilo.
Ngoja swali linakuja hapa.
Hebu toa ya penati aweke hayo ambao mengine, afu utaniambia mzani ukoje.
Kwa hiyo Yanga wako juu zaidi kuliko nani?
Ndio na umeelewa sasa, ushanielewa. Kwa hiyo
Mimi point yangu bado hatujaelewana mimi na yeye. Mimi fact yangu ni kwamba mpaka wanapata penalty na maana wanakuwa wanashambulia, ndio maana hapa wanakwenda kupata ile penalty. Kwa sasa kwa nini nyinyi hampati?
kwani si hatushambulii? Kujua penati sio swala la Yanga, ni swala la timu unaocheza nayo. Yaani mpaka utafute penati ya nini? Si umeelewa? Sisi kama goli ilipo mtu anaweza kufunga mpaka atafute penati. Alafu penati zenyewe si unazijua penati zao.
Tubakie.
Za mchongo.
Tubakie.
Way TV, sisi ni njia.